Ni siku nyingine mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tunakutana hapa kujuzana mengi kabisa yaliyojiri kimichezo. Kiungo wa juu Salma Muhomba. Timu 8 zimefuzu kwenda hatua ya robo fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Kuna Final Rangers, Biashara United, kuna Azam, Mwadui, Young Africans, Dodoma Jiji, Simba na Namungo. Lakini katika mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Yanga, mchezo huo ambao ulimalizika kwa goli 1-0, kuna mengi ambayo yalizungumzwa, lakini kwa upande wake kapteni ama nahodha wa timu ya Tanzania Prison Benjamin Asukile, mara baada ya mechi hiyo kumalizika, kuna mambo mengi yalizungumza, lakini pia yakiashiria ama yakitafsiriwa masuala mazima ya rushwa. Tumsikie.
Kwama popote, ila kwa sababu tumeshindwa kucheza kwa sababu wenyewe walikuwa wametuzidi, kwa sababu walikuwa wameongeza na refa uwanjani. Lakini angalia penalti ile, tumepata penalti na tatu na nini? Sasa hebu niambie, refa ukimuuliza anambia mimi sioni. Sasa kama ni kipofu haoni, anachezesha mpira wa nini? Hao wamekuja walikuwa wanapiga simu muda wote, wanatafuta watu walete hela milioni 40.
Hayo ni kwa upande wake Benjamin Asukile, lakini kwa upande wao Yanga kupitia kwa afisa habari Hassan Bumbuli ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika nahodha wa Tanzania Prison Benjamin Asukile ametoa tuhuma nzito dhidi ya Yanga. Moja, amesema tuliwazidi kwa sababu tuliongeza refa upande wetu. Hii tunataka athibitishe kivipi na kwa namna gani? Mbili, walikuwa wakiwapigia simu na kutaka kutoa milioni 40 rushwa kwenye mabano ili watuachie gemu. Hii pia tunataka athibitishe mbele ya mamlaka husika. Hakuna namna ambavyo Yanga tunaweza kuvumilia kuchafuliwa kwa kiwango hiki. Asukile amesahau kwamba ushindi pekee ambao timu yao ilipata tangu msimu 2018-19 hadi sasa ni sare 3 tu katika mechi 8. Msimu wa 2018-19 tuliwafunga goli 3-1 kwao na pia tuliwafunga 2-1 kwa Mkapa. Msimu wa 2019-20 tuliwafunga goli 1-0 Samora, wakaambulia sare kwa Mkapa na tukawatoa kwenye foi kwa mabao 2-0. Msimu huu wamebahatika kupata sare mechi zote mbili za ligi na jana wamekaa kwao. Sasa huo ujasiri wa Asukile na kujitoa ufahamu kuona wao ni wababe umeutoa wapi? Tutazifikisha tuhuma hizi zote kwa mamlaka husika ASAP, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hivyo ndivyo alivyoandika afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwenye tuhuma hizi hizi zinazohusisha Benjamin Asukile akituhumu klabu ya Yanga kupitia kwa Brigadier General John Mbungo, yeye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, anazungumza haya kuhusiana na hayo masuala ya rushwa.
Kimsingi ni kwamba taarifa yoyote ambayo inasikika au inaongelewa mahali popote tu, sisi ni mtaji wa kufanyia kazi, na hatudharau taarifa yoyote itakayokuwa inaongelewa. Tunaichukua kama ni taarifa ambayo inatakiwa ichunguzwe.
Naam, tumepata kuwasikia, lakini pia tukiachana na upande huo wa Yanga na hayo mambo yao ya Asukile na vitu kama hivyo, kwa upande wao Simba, mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka amepata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 4 akiwa piku wachezaji wa ndani ambao walikuwa wanashindana wote katika tuzo hiyo ya mwezi wa 4. Kuna Shomari Kapombe alikuwa anashindania, lakini pia kuna Aishi Manula, yeye anajiita kama Air Manula akiwa amewapiku na kupata tuzo hiyo ya mchezaji bora ya mwezi wa 4. Tuzo hiyo alishawahi kupata Joash Onyango, lakini pia alishawahi kupata Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo tunaona wachezaji hawa nje wanavyozidi kung'aa katika ligi yetu hapa ya ndani. Wachezaji wa ndani wanatakiwa wajitathmini kwa haya ambayo yanaendelea kunako vilabu vyao. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nilikuwa nayo katika Sekeseke za Kimichezo. Sports Lady, kiungo wa juu Salma Muhomba, asante. Tukutane tena siku nyingine.